Hello, habari, karibu sana. Hii ni Mazda Clinic Goba. Sasa tuzungumze kidogo kuhusu gari nyingine ambayo inatoka kampuni la Mazda. Kama unavyojua Mazda Clinic tunashughulika na gari za Mazda tu peke yake. Kwa hiyo kama una Mazda CX-5, una Mazda CX-3, una Mazda Atenza au Mazda 6, una Mazda Verisa, una Mazda Demio, sisi ndo kazi yetu hapa. Sasa leo tuko na Mazda CX-3 ya mwaka 2015. Sasa Mazda CX-3 ya mwaka 2015, hii ni gari ndogo, tunasema ni ka SUV kadogo kutoka kampuni la Mazda, na sio sawa na ni kubwa kuliko Mazda Demio na Mazda Verisa, na hata pia ukilinganisha na Mazda Atenza nafikiri sasa zinaweza kazi zinakaribiana, lakini inaweza kawa ni ndogo kwa Mazda Atenza. Sasa Mazda CX-3 ni kamini compact SUV ambayo imetengenezwa na Mazda kutoka kampuni la Japan, na hii ni moja kati ya gari ambayo ni gari ndogo. Kama hutaki Mazda CX-5 ambayo ni compact SUV kubwa, basi unaweza ukachukua hii gari ndogo, na hii ni gari ambayo inafaa kwa ajili ya town trip sana, lakini pia hata safari ndefu inaweza ikafaa. Nitazungumza kwa nini pia safari ndefu inaweza ikafaa. Ukiangalia kabisa toleo hili limeingia 2016, 2015 mpaka 2021. Kwa ndo lilianza kuuzwa, lakini kutengenezwa na kutambulishwa sokoni ilikuwa ni mwaka 2014. Ukiangalia grill yake, ukiangalia kasoro hii nembo tu ni ya kawaida, sio sawa na za kwenye Mazda CX-5 za 2015 ambazo ukiangalia hapa kwenye nembo zinakuwa kama zina kioo, lakini hii ni ya kawaida, lakini nembo nzuri inavutia pia. Kwa hiyo ukiangalia pia na design hapa mbele, hii show au hii grill inakuja na ungana na taa ambayo ni moja kati ya design kubwa nzuri inayovutia, kwa sababu wangekuwa na uwezo wa kuunganisha bampa la chini ili bampa pamoja na hii sehemu ya bonnet hapa pakazibwa, lakini kuongeza muonekano mzuri zaidi wakaamua kuunganishia hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi chrome zinakuja zina match na taa, na kama unavyojua gari nyingi za kisasa sasa hizi wanajitahidi kuhakikisha zinakuwa luxury, zinakuwa attractive, zinakuwa zinavutia zaidi. Ndio maana unaweza ukaona hakuna gari ya kisasa ambayo watashindwa kuweka decoration ambazo ni za chrome. Lakini pia ukiangalia muonekano wa mbele, ukiangalia bumper limetengenezwa vizuri pia na limedesigniwa, sio kwamba tu limepachikwa. Lakini ukiangalia namna ambavyo wamedesign hizi fog lights za pembeni hapa ambazo bila shaka ninaamini, ngoja tuone kama indicators zitakuwa ziwaki hapa. Hapo hapo kaa. Nataka nione indicator zinawaka wapi. Kama nimekwambia, nilijua tu kwamba badala ya kutuwekea indicator huku wameamua kutuwekea indicator kwenye sehemu ambayo ni fog, sehemu ya fog light. Kwa fog light zitakuwa za hapa chini, halafu indicator itakuwa inawaka hapa juu. Kwa ni moja kati ya design nzuri sana, lakini nina uhakika design hii kwenye upande wa hizi taa ukipasua inawezekana ikawa bei sana. Kwa hiyo ndio muonekano wa mbele, lakini tuangalie muonekano wa haraka haraka. Ukija kwenye muonekano wa pembeni, design yake ni ya namna fulani. Unaweza ukaona kuna huu mstari umetoka kwenye side mirror umekuwa kama unashuka unakuja moja kwa moja kwenye hii fender ya chini. Kwa ni design fulani ambayo inavutia, lakini pia kwenye aerodynamic features za hii gari kukata upepo inaongeza. Ukiangalia hizi mirror unagundua kwamba pia kuna hizi indicator ambazo ziko kwenye side mirror ambazo hizi zinaoana au zina match na indicator ya mbele, kwa hiyo inakuwa ni unyama zaidi. Lakini pia kama kawaida Mazda wanapenda usiharibu rangi ya gari yako. Kwa kwenye Mazda CX-3 pia utakutana na nini? Na hizi plastiki ambazo zinakusaidia wewe kuepukana na kuchubua rangi pale unapoingia kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Kwa mfano ukiingia kwenye tope, lakini ukiingia kwenye mahali ambapo kuna majani majani, nyasi nyasi na nini, hizi zitakusaidia sana. Lakini hii gari imekuja hivi hivi, hizi sport rim usije ukajua amebadilisha. Imekuja na sport rim hizi za kisasa zinavutia na ni nzuri sana. Lakini pia kitu kingine unaweza ukaona hapa ndani, mbele na nyuma utaona inakuja na nini? Na brake pads. Kwa hiyo inakuja na disc rotor kwa ajili ya brake pads kwa mbele na nyuma. Kumbuka hizi gari ndogo mara nyingi tumezoea kwa upande wa Toyota, unapokuja swala la brake system unakuta mara nyingi mbele wanatuwekea brake pad au disc rotor, lakini nyuma unakuta wanatuwekea drum kwa ajili ya brake shoe. Manake hiyo Sio serious sana kwenye issue ya brake system ukiwa na brake shoe nyuma, lakini gari ambayo iko serious ni pale ambapo unakuta mbele kuna brake pads na nyuma kuna brake pads. Kwa Mazda hicho kitu hawakichukulii poa. Sasa tumalizie na muonekano wa nyuma kwenye Mazda CX-3. Ukija kwenye muonekano wa nyuma, kitu ambacho utakiona kwa haraka haraka, utaona nembo kama kawaida na design yake ya nyuma, namna ambavyo imeshuka kama slope. Hapa kuna fog light, kuna rear, kuna spoiler ambayo ina taa yake ya breki, lakini hapa kuna kile kimwewe, mimi naitwa kimwewe. Lakini kitu kingine utaona hizi taa, taa utafikiza kwenye Atenza zinaendana hivi, lakini hapana, design ya kipekee. Lakini hapo utaona CX-3, CX-3. Kwa hiyo unaweza ukaamua pia utoe haya maandishi, kuna wengine wajanja wanatoa, lakini pia hapa utaona ni Skyactiv D technology. Kwa hiyo kama kawaida Skyactiv D, D inamaanisha nini? Inakuja na engine ya diesel, na ni engine ya diesel ambayo pia ina nguvu sana. Ni engine ndogo tu lakini ina nguvu sana. Kwa sababu kitu kingine pia ambacho utakiona hapa nyuma wakati tunaenda sasa kuzungumzia kilichoko hapa, Skyactiv maana yake hii ni teknolojia ya kisasa ambayo Mazda wameamua kuitumia kuanzia 2010, 12 walipoamua kukaa chini na kutengeneza magari ambayo yataleta mabadiliko makubwa na mageuzi makubwa kwenye ulimwengu wa magari ulimwenguni kote, wakaamua kuja na teknolojia ambayo inaitwa Skyactiv. Kwa hiyo hii Skyactiv utaikuta kwenye engine, lakini utaikuta kwenye transmission. Kwa hiyo hii inasaidia zaidi kuhakikisha gari kwanza inakula mafuta kidogo, lakini faida ya pili gari inakuwa na uwezo mzuri barabarani, lakini faida ya tatu gari inakuwa haichafui mazingira. Kwa hiyo inawezekana unasema kwetu huku mazingira hata yakichafuka hamna haja, hata kama kuna na issue ya emission kuwa kubwa kwenye gari haina haja, lakini unatakiwa kujua ipo siku tutafika huko. Sasa Mazda wao kwa kwao huko, kwa sababu kwenye issue ya uchafuzi wa mazingira wanazingatia sana. Kwa hii Skyactiv D ni moja kati ya kitu ambacho wamehakikisha wanakifanyia kazi. So kabla tujaenda mbele, yes, utakuja hapa unagundua kuna nafasi fulani hivi, lakini ni kama buti liko juu juu hivi, udumbukie yani. Lakini kuna buti hapa na chini hapa kuna space ya kutosha. Lakini kwenye buti kuna nafasi kweli. Mimi hapa naweza nikisema nilale, nalala lakini kwa shida. Nalala lakini nini kwa shida, lakini ni space ndogo kwa sababu hii ni gari ndogo, hatutegemei ubebe mizigo mingi sana. Kwa hiyo ndo muonekano wake wa nje na ndani. Kwa hapo unaweza ukaweka hata mabegi matatu, alafu na tumizigo kidogo. Na baada ya hapo tutaenda kwenye engine na gearbox. Sasa ukiachana na issue ya muonekano, muonekano tuachie wake zetu, tuachie wanawake, tuachie wadada. Sisi tuzungumze vitu vya muhimu vinavyotuhusu wanaume kwenye vikao vyetu vya wanaume. Kwa hiyo engine inayokuja hapa ni engine ya diesel kama nilivyokuambia, cc 1496 au lita 1.5 au tunakadiria tunasema ni cc 1500. Na kama wewe hujazoea, maanake kwa gari ndogo hizi mara nyingi tumeshazoea injini za petroli na injini kiasi ndogo kama kawaida, lakini Mazda wao hawajaogopa kwamba labda soko linapenda magari madogo ya petroli, labda soko linapenda gari kama Spacio, Rumion, Rush, sijui Toyota Wish. Kwa hiyo na sisi tutengeneze gari za namna hiyo. Yani Mazda wao waliamua kujiripua, wameamua kukuletea Mazda CX-3 ambayo inakuja na injini ya diesel, ni injini ndogo. Na kitu muhimu kwenye injini hii, hakuna tofauti sana na kwenye Mazda CX-5 ambayo ni cc 2180, na namna unavyoishi na Mazda CX-5 au namna tunavyoshauri uishi na Mazda CX-5 ndivyo ambavyo tunashauri pia uishi na Mazda CX-3. Ukishasema ni ya diesel, maana yake pia ina Euro 5 kwenye upande wa mfumo wa mafuta. Kwa maana hiyo pia kuna kesi kubwa sana na muhimu ya kufuatilia kuhusu emission. Kwa hapa pia kuna issue ya DPF kama kawaida, na ilikuja hapa kufanyiwa service na tumeshaifanyia DPF service pamoja na engine service na vitu vingine. Kwa injini hii ni moja kati ya injini ndogo, lakini ni injini ambayo ina nguvu kubwa sana. Ukija kwenye upande wa horsepower, inakupa horsepower za kawaida tu 110, ambayo nafikiri hizi unaweza ukazipata pia hata kwenye Spacio, unaweza ukazipata ukapata kwenye Rumion, unaweza ukapata kwenye Mitsubishi RVR, kwa sababu hizi ndo revo zake Mitsubishi RVR. Lakini ukija kwenye upande wa torque kidogo ndio itakushangaza, inakuja na torque 220 Newton meter. Kwa hii ni moja kati ya gari ambayo iko vizuri sana, ndio maana nilikuwa nasema hapa juzi kati Unaweza ukajikuta unaamua kuchukua gari ndogo tu ya kawaida, lakini bado ukaingia barabarani na ukawatesa watu, watu wakawa wanashangaa hiki kigari mbona kidogo kinakimbia sana, lakini kumbe kinu kilichoko hapa ndicho kinachoamua. Lakini ukija kwenye upande wa service inaingia lita 5, nzuri kabisa, na tofauti na Mazda CX-5 ambayo tunaweka mara nyingi lita 6 au lita 6 kasoro. Na design hapa mbele ni sawa tu na ya kwenye Mazda CX-5, isipokuwa tu hii ni ndogo kidogo, kwa kuna nafasi ya kutosha ambayo unaweza ukafanya mambo yako hapa kwa urahisi zaidi. Unaweza ukafungua alternator kwa urahisi, unaweza ukafungua nini, unaweza ukafungua starter kwa urahisi. Na moja kati ya kitu ambacho nimekipenda ni kwamba huyu mteja yeye ameamua kuchukua manual. Mazda CX-3 inakuja na gearbox ya automatic ambayo ni gear 6 ambayo unaipata kwa nini? Unaipata kwenye Mazda CX-5 pia. Hiyo hiyo ndio hiyo hiyo wameamua kuweka na hapa. Sasa hapa pia kuna Mazda 6 speed ambayo ni manual. Nayo zote hizi ni Skyactiv. Kwa unapata Skyactiv kwenye engine, unapata Skyactiv kwenye gearbox. Kwa ukimatch hivyo vitu vyote unapata gari ambayo ina perform vizuri, lakini ni gari ambayo inakupa kitu kilicho bora zaidi. Sasa ukija kitu kingine hapa utagundua kwamba design ya betri wameweka kama walivyoweka kwenye Mazda CX-5. Air cleaner iko hapa kama kawaida. Mtungi wa coolant kidogo ndo wamegawanya, uko mara mbili. Kuna mtungi uko hapa alafu mwingine uko upande huu wa rejeta. Kwa hiyo upande wa rejeta ni mdogo zaidi ambao ndo unachukua maji kutoka kwenye nini? Kwenye rejeta. Ni kitu ambacho nimekipenda zaidi na nitahitaji kuingia zaidi nijifunze, nijue ni kwa nini wameamua kugawanya hii mitungi. Kitu kingine, mtungi wa wiper, maji ya wiper yuko hapa kama kawaida. Mtungi kwa ajili ya brake fluid iko hapa. Lakini moja kati ya kitu ambacho Mazda mimi sijakipenda, kuweka engine control hapa, yani ni rahisi sana kuiloesha maji. Maji yakishaingia hapa kwenye umeme, maana yake hapo umeshaua gari. Engine control ikishaingia maji hapa, wewe unapiga shoti, ikishapiga shoti unakuta gari haiwaki tena. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje? Utatakiwa ubadilishe engine control nyingine, ufanyie programming. Kwa hiyo mara nyingi kama engine yako imechafuka sana, hakikisha hauoshi hapa mbele na maji. Hakikisha hapa tunaoshea kwa mvuke. Nafikiri unaelewa nikisema tunaosha kwa mvuke. So jitahidi sana kufanya hivyo na itakusaidia, kwa sababu ukiosha tu kwa maji hapa, maji yakiingia unakuta gari yako haiwezi tena kuwaka. Kwa hiyo ni moja kati ya gari ndogo sana, lakini ni gari ambayo iko vizuri. Hebu tuingie ndani kidogo hapo tumalizie vitu vingine vya muhimu wakati tuna close up. Kwa hiyo sasa ukija upande wa ndani hapa, kwanza utakutana na reza ambayo imeshonwa vizuri sana na imenoga, na hata nikikaa naisikia na nishika vizuri. Unajua, moja kati ya kitu ambacho Mazda tunawapa 100% ni kwenye issue ya design. Fikiria hii ni gari ndogo. Gari ndogo kama tunazungumzia Spacio, tunazungumzia Rumion, tunazungumzia Rush, lakini wao hawajali kwamba ni gari ndogo, bado design wanaizingatia. Unaweza ukaona design ya hapa mbele, lakini pia angalia hizo venti zinavyovutia. Angalia hapa namna ambavyo wamedesign vizuri. Angalia hii ina match na city, sawa? Hii ni sponge hapa, hii hapa sio plastiki kiasi kwamba hata ukishika una feel. Lakini njoo kwenye steering, steering iko vizuri kabisa. Njoo kwenye upande wa cluster, cluster iko vizuri na ni ya kisasa zaidi. Steering imenoga kama kawaida. Kuna adaptive cruise control au cruise control ipo hapa, sio adaptive, ni cruise control ipo hapa. Lakini pia kitu kingine utapata features zingine hapa kwa ajili ya kucontrol radio, lakini kwa ajili ya kupokea na kukata simu, lakini pia kwa ajili ya information za hapa ukitaka kuseti. Ngoja niiwashe. Sasa kuwasha hii gari, cha kwanza kwa sababu ni manual, unatakiwa kukanyaga clutch. Sasa ukikanyaga clutch hakikisha stick yako iko kwenye neutral. Kama stick haiko kwenye neutral basi hakikisha umekanyaga na brake. Lakini stick ikiwa kwenye neutral unaweza usikanyage brake, unaiwasha gari yako. Yes, gari imewaka. Kwa hiyo kitu kingine ambacho utakiona hapa, nimevuta handbrake. Kwa hiyo naweza nikaachia kwa sababu iko kwenye nini? Iko neutral. Kwa hiyo utakachokiona kingine hapa ndio hicho nilikuwa nasema information. Kwa hiyo nikiwa naminya hapa kwenye information nabadilisha. Kwa sababu kuna wengine wanamiliki hizi gari unakuta hawajui haya mambo. Kwamba nikiwa naminya hapa kwenye information Zinabadilika. Nataka kuona labda spidi inayotembea 35 kilomita per hour, au nataka kuona kilomita zilizobaki kwa ajili ya mafuta mpaka kuisha kilomita 462. Nataka kuona nini? Nataka kuona labda lita moja inatembea kilomita ngapi kwenye hapa kwenye dashboard. Kwa hiyo unakuta kuna mwingine ukimbadilishia hivi anachanganyikiwa, anasema gari yangu mbona haikuwa hivi? Yes, ni vitu vya kawaida ambavyo unatakiwa uvijue. Lakini pia kitu kingine ambacho nilikuwa nazungumza hapa ni muhimu ni hapa head up display, sawa? Kwa badala ya kuangalia hapa spidi, unaweza kuona display ya spidi kwenye dashboard. Unaona? Kwa ni gari ndogo CX-3 ambayo utaipata labda kwa bei ndogo sana ya kuanzia milioni 20 mpaka hapo milioni 25, lakini unapata vitu ambavyo utatakiwa kuvipata kwenye gari ya milioni 35. Kwa hiyo kama kawaida screen yao screen ndo hii ambayo ni screen ya kisasa. Kwa hiyo kwenye hii screen nafikiri unafanya vitu vingi sana. Maana nilikuwa nasema kama una Mazda ya kwako ambayo inakuja na hii screen usiweke Android, kwa sababu hapa tunafanya vitu vingi ambavyo vinasaidia kwenye status ya gari. Tunaweza kuona kwamba hii gari inatakiwa kufanyiwa service baada ya muda gani, baada ya miezi 6 na ikitembea kilomita 7,000. Sasa ukiweka Android ambayo ni aftermarket, haya mambo huwa hatuwezi kuyapata tena. Kwa pia hata spana ya service ikiwaka, maana yake ukifanya service ile kispana cha service huwezi kukitoa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana, watu wengi wanakikosea. Kwa hiyo usifanye hiyo kitu. Lakini nimependa pia na hapa design kama kawaida hii hapa Mazda Drive ambayo inakusaidia wewe ku navigate hapo kwenye hiyo screen. Lakini pia kuna unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye music hapa, iko hapa, lakini unaweza ukaamua kwenda, ukiamua kwenda kucheki application tofauti tofauti ambapo pia na Bluetooth unaipata hapa mwishoni kabisa. Aha, Bluetooth hii hapa. Lakini pia vitu vingine amesha Tecno Spark hiyo hapo, lakini pia kuna hii kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya radio. So the rest ni kwamba design ya hapa ndani nimeipenda, lakini pia unaweza ukaona my friend, hiki kitu huwezi kupata kwenye hizi gari zingine za kawaida, yani zingine hizi tofauti na Mazda ambazo ni gari ndogo mini compact SUV huwezi kupata. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa tuna ya kukunja side mirror na kufunga kufungua unaweza ukapandisha vioo hapo, switch ipo kama kawaida, lakini siti zake sio za umeme, ni za mechanical, kwa unazivuta kama kawaida. Lakini pia tukimaliza na upande wetu wa nyuma tukimaliza na upande wa nyuma sawa. Ukiangalia upande wa nyuma nafasi ipo japo sio kubwa sana. Hii ni gari ndogo ambayo hatutegemei kama unanunua sana kwa ajili ya familia. Ni gari ambayo tunategemea 80% ya matumizi ya hii gari ni wewe mwenyewe binafsi unaitumia kwenda kazini. Kwa hiyo inakuwa ni simple sana kwa city drive, maisha ya mjini inakuwa ni simple mno. Lakini pia hata issue ya mafuta inakuwa ni kazi rahisi. Kwa kitu muhimu kama kawaida, vitu vya muhimu vya kuzingatia, hakikisha unafanya service ya engine, tumia oil nzuri, hakikisha unafanya service ya gearbox na utumie oil nzuri. Na najua ni wachache sana, inawezekana manual CX-3 iko moja tu hapa Tanzania, sababu pia hii ni ya kwanza mimi kuiservice manual. CX-3 nyingi ambazo naziservice ni za nini? Ni za automatic. Sasa huyu na uhakika hii ni gari ambayo itakaa muda mrefu. Kwa nini itakaa muda mrefu? Kwa sababu watu wanaojua kuendesha manual ni wachache sana sana. Kwa mtu anaweza akaja akaazima gari yake kwamba oya, naazima na mimi niendeshe hiyo gari, alafu mwisho wa siku anaingia ndani anakutana na kitu kinachoitwa kirungu. Unajua mtu akishaingia ndani akagundua kwamba humu ndani kuna kirungu, anaahirisha safari. Anaahirisha nini? Anaahirisha safari. Sasa usio kasema mimi naongea sana alafu pengine mimi manual sijui kuendesha. Bro, mimi ndugu yangu nishaendeshaga manual hapa mjini. Tena nilijifunzia kwenye Toyota Hilux. Umeona? Nilijifunzia kwenye nini? Kwenye Toyota Hilux. Kwa hiyo wakati najifunza kuendesha manual Nilikuwa na yani, unakuta anabadilisha gia alafu gari inasimama. Alafu gari ikisimama, yani gari inasimama ghafla kwa sababu unajikuta umetoka kwenye gia kubwa alafu unataka kwenda kwenye gia ndogo ghafla. Alafu mimi enzi hizo sasa hayo mambo nilikuwa siyajui kwamba huwezi kutoka kwenye gia kubwa alafu kaja moja moja kwenye gia ndogo. Kwa hiyo unakuta gari imesimama, alafu nyuma kuna lori. Nikiwa napita ile Mandela Road ile sasa. Ai ai, nilikuwa napigiwa makelele kinoma yani. Lakini baadaye nikamaster manual. So ni muhimu hata kama gari zimenani, hata kama teknolojia zimebadilika sana, alafu bado watu wananunua automatic, lakini kumbuka na manual bado zinaendelea kutengenezwa. Kwa pia ukitaka gari iwe ya peke yako, nunua manual. Nunua manual. Sawa? Manual inakuwa gari ya peke yako. Au unasemaje? Hata kama unioni, si unanielewa lakini ninachokiongea. Manual inakuwa gari ya peke yako. Karibu sana Mazda Clinic Goba. Karibu sana Mazda Clinic Goba kwa ajili ya kazi bora zaidi. Sisi hata kama ukiwa na manual usiogope, tuletee tu. Tutaiservice. Tutaiservice. Kwa hiyo mimi sina haja ya kusema hii gari, siwezi kumshauri mteja kwamba hii gari, sogea mbele. Siwezi kumshauri mteja kwamba eti gari iwe ya peke yako si na nini na haja gani wakati ni manual, yani automatically ni gari ya peke yake. Lakini muhimu ni kwamba service lazima izingatiwe kwa sababu ni engine ya diesel, Skyactiv D, torque 220, huwezi kuweka oil ya, tusiseme sana. Karibu sana.